Mtazamaji, jina langu ni PRESENTER Manu ama ukipenda sana Emmanuel Kirui. Imekuwa ni mechi kali sana kati ya Friends Church Narok na Friends International Nairobi. Ni mechi iliyokuwa ikichezwa katika uga wa Olympics jijini Narok. Na hebu tupate maoni kutoka kwa shabiki shakiki wa Friends Church Narok. Hebu tueleze jina lako nani?
Mimi kwa majina naitwa Joshua. Naitwa Joshua na mimi ni mshiriki wa kanisa la hapa Narok. Yeah.
Kwa maoni yako, hebu tupe tu mtazamo wako kwa ile mechi ambayo ilikuwa ikiendelea pale Olympics.
Mchezo imekuwa tu fine, ilianza vizuri, tulikuwa tunashabikia tu vizuri, lakini kufikia kwa hiyo part ya pili inaitwa second half, si ndio? Hapo second half tuliona huyu referee ambaye alikuwa anapuliza kipenga wakati wa huo mpira alikuwa na upendeleo kidogo, alipendelea ile kanisa ingine, ile timu ingine pale, akaanza kufanya tu vitu zake ambapo hatukuelewa ni nini, lakini zaidi ya yote sisi tulipata tu kushinda. Lakini ningependa kusema ya kwamba wakati mwingine tukiwa na mechi kama huu, tafadhali referee achaguliwe na kuwe mtu ambaye apendelei sehemu yoyote ya mchezo huo, akuwe tu mtu mwenye ako tu na msimamo wake kama referee, sio kwamba anapendelea hii timu ama ile timu. Maoni yangu ni hayo tu.
Asante sana kujiunga nasi.
Asante.
Upate mtazamo ama maoni ya mchezaji aliyeibuka bora katika mechi hiyo. Hebu tueleze ni maoni yako katika mechi hiyo.
Naam, asante sana. Nimefurahi juu ya hiyo mechi ambayo tumecheza siku ya leo. Ningependa kusema ingawa mambo mengi yametokeza, lakini haikuwa vibaya ile, lakini tumejaribu. Nimeona kama hao wafuasi wangu walikuwa wanalalamika mara refari hakuwa amefanyia vyema, lakini baada ya hayo yote bado tumepata hata ushindi. Kitu naweza sema hapo ni tu ilikuwa tulikuwa tumejituma ili tupate hizo mabao tumepata.
Ni ushindi wa mabao mangapi?
Ushindi umetoka mabao 5-2.
Ni nini ambacho ulifanya kisha ukaibuka mchezaji bora katika mechi hiyo?
Kulingana na vile mechi ilikuwa inavyokuwa ikiendelea, ilikuwa tu nimejituma na nikafanya tu bidii zangu ili nibuke mchezaji bora, lakini sijapata changamoto nyingine, ilikuwa tu vyema.
Naam, asante sana kujiunga nasi. Jina langu ni PRESENTER Manu.